By the way ni msomi. Msomi kweli kweli. Kwa hiyo ulivyoona jana alivyokuwa anafanya, wasomi huwa hawafanyi hivyo. Ha? Kwa hiyo usije ukadhania kwamba labda ametoroka shule, no, ni msomi, msomi aliyebobea. Haleluya. Karibu.
Nimekuwa nikiona watu wengi wakija hapo wanajaribu kuelezea, wanashindwa, wanakosa namna ya kuelezea. Nitajaribu.
Jaribu kabisa.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Bahati nzuri mchungaji wangu yuko pale atanisaidia. Mimi ni mmoja kati ya vijana wagumu kweli kweli. Yaani pastor alikuwa anasema kwamba ana mama yule ambaye ni dada yako. Unaweza ukaangusha jiwe lakini sio kumwangusha yeye. Kwangu mimi unaweza ukatoa damu kwenye mti lakini sio kwenda chini kwangu mimi ni wala sio utani. Pastor yuko pale anajua tumekuwa tukishirikiana kwa muda mrefu. Nilichokutana nacho jana kusema
Eh!
kweli nilikutana na testi ya ajabu sana. Nakumbuka wakati mwalimu alipokuwa anafundisha, alipokuwa anazungumzia kutengeneza kiu, mimi binafsi nilikuwa sisikii hiyo kiu. Alafu nilikuwa najisikia vibaya sana. Na mwalimu alikuwa akitoa mfano wa Dar es Salaam. Na ile siku wakati unaachia nguvu ya utajiri Dar es Salaam, mimi nilifuatilia live YouTube. Na baadaye watu walikuwa wanachat kwenye group la WhatsApp. Kwa hiyo nilikuwa najua kilichotokea Dar es Salaam kabla hata kuja kukishuhudia. Kwa hiyo wakati mwalimu alipokuwa anafundisha nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu sikuwa na hiyo kiu. Nilikuwa najisikia vibaya kweli. Lakini baadaye alipoitwa yule mama, nafikiri kuna mama mmoja ameitwa jana hapa.
Naitwa Blandina.
Alipokuwa akishuhudia, na baadaye mwalimu akasema kwamba ukamwagiza kwamba aombe kwa ajili yetu. Aisee, nikasema leo, niliamua nikiwa pale nyuma, nikasema leo hapana. Yaani nikamwambia Mungu, kama nimetoka nyumbani kuja hapa, basi huo ni udhibitisho kwamba nina kiu. Nilikuwa siisikii, lakini nikasema kwa sababu nimetoka nyumbani nikaja hapa, basi hiyo ni kiu ya kutosha kabisa. Nikasema huyu mama atakapoomba, chochote kile ambacho kitathibitisha uwepo wako kwa mahali hapo, na mimi ndio hapo napokea.
Piga pause. Umesikia alichokisema? Eh? Alifanya nini? Maamuzi. Akasema leo. Sio Mungu aliyemwamulia. Ni yeye aliamua kwamba chochote utakachofanya uthibitisho wowote wa uwepo wako hapa ya kwangu. Yule atakapoomba. Kwa hiyo aliamua hata kabla dada Blandina hajaomba. Na akaamua kwamba anataka hatima yake iweje. Kama yule mwanamke alikuwa na tatizo la kutokwa na damu, akasema nitapita kwa nyuma, nami najua nikishika tu pindo la vazi lake nitafanya nini? Alafu akaenda akafanya nini? Alipona kupona. Endelea baba.
Kwa hiyo yule mama alipoomba, kwanza baada ya yeye kuanguka, nikaona ndo tayari. Yaani nikaona kabisa tayari, Mungu yuko hapa. Alafu kuna mama mwingine upande huu, nikaona basi. Kwa hiyo alianza huyo mama aliyekuwa anaomba hapa, akafuata mwingine upande, nikaona basi. Kwa hiyo pale nikaanza kumshukuru Mungu. Alafu nilikuwa niko pale nikatamani kitu kije kunigusa. Yaani nikatamani kitu kije kunigusa. Nikatamani nije huku mbele ambapo mwalimu yupo. Lakini sasa ufahamu wangu ukawa haupo tena.
Na Mungu ni wa ajabu. Nilikuja sio nikachomolewaje huko nilikokuwa. Kilichofuata baada ya hapo nilikuja tu kuambia kwamba nilibebwa nikapelekwa kwenye gari, baba mtu mzima. Yaani kilikuwa ni kitu cha ajabu. Na labda niseme nilipokuwa niko pale chini nilikuwa kama nilivyosema tangu mwanzo, nilipata test ya ajabu. Kiukweli mimi ni mmoja kati ya watu ambao tunashangaaga shangaaga. Yaani watu wakiwa wanabubujika hapa, sisi wengine tunashangaa. Mimi ni mmoja kati ya hao watu. Lakini kiukweli kabisa nataka niseme mimi ni mmoja kati ya watu wapya walioonja hiyo ladha. Kiukweli hiyo kitu ni tamu my friend. Yaani natamani ambaye hajapata aamue aonje hicho kitu. Kiukweli mimi nimekuja kushtuka leo saa 8 ndio na pastor anajua ananipigia simu, mimi ndo hata sijafanya chochote. Yaani nilikuwa yaani hiyo kitu ilikuwa inani drive hadi mchana leo.
Tangu jana mida kama hii mpaka saa 8 leo.
Alafu nilikuwa nasikia wakati niko pale nikawa nasikia furaha ya ajabu. Yaani ikawa inapita picha ya vitu fulani ambavyo Mungu amefanya kwa ajili yangu, nasikia kucheka hivyo, ikawa inaendelea hivyo. Sikuwa nakumbuka. Alafu kuna ile mwalimu anasemaga ile mo,
Zidisha, ongeza.
ile ni noma sana. Ile naisikia kwa mbali, yani naisikia kwa mbali mno. Niko jirani lakini naisikia kwa mbali. Ilikuwa inachochea vitu vikubwa sana ndani yangu. Kiukweli sijui mwalimu, tosha tu.
Sasa unajua kule Uchagani tukinywa mbege ikakolea. Ukiamka kesho yake unaamka na hangover. Kwa hiyo ukipata hangover ukitaka ukae sasa inabidi nini? Uzimue. Kwa hiyo ambapo wanasema inabidi azimue kidogo. Si ndio? Ngoja uzimue. Kwa una haraka gani? Bwana Yesu umesikia ushuhuda wake, anashuhudia ukuu wako, upendo wako, uwezo wako. Anasema ilikuwa ya jana ilikuwa kali, kwa hiyo anataka kuzimua siku ya leo. Umesema tusilewe kwa mvinyo bali tulewe kwa Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo nafungulia mto wa maji ya uzima, mito ianze kububujika toka ndani mwake katika jina la Yesu. Kecha hamna katika jina la Yesu Kristo. Sasa kecha wameenda kwenye kanisa. Muongezee Baba. Si mimi ni bartender wa Holy Ghost. Kazi yangu nagawa mvinyo kidogo.